Lakini pia namwombea ndugu yangu Diamond Platnumz na Zuchu waweze kupata mtoto na tuweze kuwashindilia hizi bampi hata kenta mbili waweze hey, kweli kweli kweli, unaona Zuchu akipata mtoto tunachukua hizi kenta mbili tunapeleka pale kwa Diamond kwenye hekalu lake lile ambalo anajenga, maana najua ndo atakapohamia hapo na atakapokuwa anakaa na mke wake, tunamshindilia kenta mbili ili mtoto wa babu yangu Diamond Platnumz awe salama salimini. Lakini pia kwa sababu ya nafasi nilionayo mimi kwa Zuchu na Diamond Platnumz, bado kuna siku moja mtaona wakimvisha mjukuu wao Platnumz bampi ili kuweza kunisupport zaidi. Yes.
Kenta mbili za nini? Na umesema hii hapa haijajaa hata lita 1. Sasa
Kwa miaka mitatu na huyo mtoto wa Diamond Platnumz ujue moja automatic atakuwa ni balozi. Muona bana, anapokuwa balozi unampa mzigo wa kutosha kana kwamba atavaa yeye na rafiki zake. Mtoto wa star anakuwa na marafiki zake, anaweza akaamua kwamba anakwenda kwenye kituo cha watoto yatima ambao wamezaliwa wako pale, tunawapa mzigo wa kutosha. Si ndio hivyo mamangu? Na maana nakwambia huwezi kuwa akitaka eti unampigia njoo njoo uchukue, hapana. Unampa mzigo wa kutosha, tajiri anaamua leo apeleke wapi. Anaweza akaamua kwa watoto wote wa machawa. Kuna chawa anaishi kama choo pale, nyumba yake iko kama choo. Wewe Dotto Magari ni anakaa hapa choo hapa yeye, yani jamani, watu wana roho ngumu. Yule inabidi yani kwa kweli, yani dirisha lake hapa choo hapa yeye, wanashindana mapumzi. Jamani, kwa kweli kupitia hii fedha ambayo imepatikana hapa ya Platinum ya ubalozi huu, nadhani tutaenda kumjengea choo na pia tutampa mke wake mzigo wa kutosha ili kumfanya asihangaike tena kutafuta fedha za kununua diapers. Si tutampa, au sio bwana? Ndio maana nataka nimpelekee mke wake diapers za kutosha, lakini Mwijaku mtoto wake pia tutampelekea za kutosha, kwa sababu ni vijana wangu, nimewafundisha kazi. Hata huyu ambaye anakaa karibu na choo tunaenda kumtoa chooni. Hatuwezi kuwa na mtu ambaye tumemfundisha kazi alafu anakaa. We Doto, wewe unawezaje kukaa hapa wewe hapa choo mnashindana? Unaweza kupumua. Ndio maana anaongea pumba tupu akitoka mle. Nimeenda, nimepaona. Nimeenda, nimepaona, nimeona hali yake ilivyo. Kwanza ni chumba, sebule yake amekata na pazia. Yaani ni chumba kimoja, sebule ameweka pazia ndio limekata huku chumba, hapo mbele ya pazia ndo sebule. Ni mtu anaishi maisha ya ajabu sana. Hana gold, hana gold, hana gold. Hana gold, hana gold, hana gold. Hana gold. Niko tayari nifungwe. Hana gold. Hana. Yaani mimi niko tayari, lakini na yeye tutamhamisha sasa apate sehemu nzuri. Umeona hapa anapapondaga au Baba Levo anakaa sehemu hamna parking. Gari yangu hiyo hapo nimepaki na nyumba mnaiona hiyo hapo. Ni sehemu safi pa kuenjoy. Namtafutia hapa chumba kimoja 700,000. Tampangishia hapa aje akae hapa yeye na mke wake, watoke kwenye vyoo. Wala usio na wasiwasi, gari zote zinatoka gereji, gari zote zinatoka Japani, wa Japani wameshatumia, wanatuletea sisi, tunatumia. Hamna mtu amenunua 0 kilomita hapa, ni wachache sana, labda Diamond Platnumz. Labda Diamond Platnumz peke yake ndo ameweza kununua Rolls Royce. Mimi ambaye na mtoto mdogo kama alivyosema bosi wangu mpya, ambaye mtoto wangu anaitwa P Platinum, nadhani wote mnamjua. Na leo ni siku yake ya 30 tangu amezaliwa, lakini ni mtoto ambaye amekuja na bahati, kwa sababu ubalozi huu na usaini kwa sababu yake yeye. Nadhani mnaona, ndio maana mnaambiwaga watoto wakija, watoto wanakuja na bahati. So bidhaa hii inahusu watoto zaidi, inaitwa Bumpy. Hii bidhaa kiuhalisia nitawaambieni sifa zake hapa, na naomba mzipeleke watu wote wakazijue, wakina mama na wakina baba. Na sasa mimi nitakachojikita, nitajikita zaidi kwa wakina baba, kwa sababu tumekuwa shughuli zote tunawaachia wakina mama ndo wafanye. Lakini sasa kwa sasa hivi tumepata bidhaa ambayo hata mwanaume ukiibeba hautaonekana kama vile umebeba. Watu wanaume wengi wanaogopa kubeba hizi Pampers kwa sababu ya wanaogopa kuonekana kama labda utakuwa umebeba pedi na vitu kama hivyo. So kuna mzigo huu hapa huko umepakiwa vizuri sana.
Hii inaitwa Bumpy. Kazi yake hii ni kwa ajili ya mtoto. Watoto wetu wamekuwa wanavaa Pampers ambazo kiuhalisia zina matatizo makubwa sana. Wanasema diapers, eh? Zinakuwa na matatizo makubwa sana, na nitawaambia matatizo ambayo wanapata watoto. Mimi sasa hivi nina watoto watano. Heka heka nilizokutana nazo kwa watoto wangu baada ya kutumia diapers ambazo kiuhalisia zina matatizo. Kwa mfano, unamvalisha mtoto hizo diapers au ndio mnaita Pampers, baadaye mtoto unaanza kuona anatokwa mapele, mapele mekundu. Unamvalisha mtoto hiyo diapers au Pampers, baada ya muda unaona hadi kapata tu choo ndogo mara moja tu tayari imeshajaa. Sasa hii Bumpy cha kwanza imewekewa matilio ambayo yanaweza kuilinda ngozi ya mtoto. Na uzuri hii, hawa watu wamesafiri kutoka nchi zao, nchi mbalimbali, wamekuja hapa, wamefungua kiwanda hapa. Kwa wamekuja wamefanya utafiti kujua ngozi ya mtoto wa Kiafrika. Na hii ndio hapa utaweka mguu chini zaidi. Unavaa diapers ambazo zinatengenezwa Uingereza. Wale wameangalia material yanayoendana na ngozi za watoto wa wazungu. Wewe mtoto wako Mswahili wa ngozi ya kawaida hii, ukimvalisha zile ngozi zinakataana na material. Sasa hii ni mwekezaji yuko hapa hapa nyumbani. Wamefanya utafiti ngozi za watoto wetu. Kwa ukimvalisha hii mtoto wako kiuhalisia kabisa hawezi kupata mapele, hawezi kupata michubuko. Na nitaifungua moja ili niwaonyeshe kwamba ni nini kinachoendelea. Naomba nifungulie moja. Pampers zingine mtoto akijisaidia kidogo tu imeshajaa, inafurumia huku, unapata aibu kama mmeenda mko kwenye gari, mtoto vitu vinafurumia, maji mkojo unamwagika na vitu kama hivyo. Lakini sio hii. Umeona mzigo huu? Umeona mzigo huu? Umeona mzigo huu? Umeona mzigo huu? Huu mzigo unao uwezo wa kuweka mpaka lita 1. Sasa sijui ni mtoto wa nani anayeweza kuweka lita 1 humu, labda wa Mwijaku, kwa sababu unajua vitu vingine, unajua Mwijaku anazaazaa nje sana, matoto yake ya nje yanaweza yakajaza, labda yawe mawili. Umeelewa vizuri? Umeona hii? Hii hapa inaitwa Bumpy. Watanzania, twendeni tukawasaidie watoto wetu wasidhulike ngozi zao, wapate kitu ambacho kitawastiri, kwa sababu ni aibu unaenda na mtoto sehemu anajisaidia kidogo tu tayari Pampers yake imejaa, hiyo diapers yake imejaa full. Lakini kwa hii ya kwetu tuna uhakika 100% na tutaitesti hapa hapa mbele yenu muone namna ambavyo inaweza kunyonya vizuri hapa pakawa pakavu kabisa, lakini ndani mzigo ukawa wa kutosha, au sio bwana, mpaka lita 1. Lakini kingine, wanaume wamekuwa wanaogopa sana kubeba kutoka madukani, kubeba. Angalieni hii packaging. Hebu angalieni jinsi mzigo jinsi ulivyo. Yeah? Huu ukibeba kwanza ni swag kabisa, ni swaga. Umeona hii? Na kwa ubora ilionayo hii Bumpy ilitakiwa iuzwe bei kubwa sana sokoni, lakini kwa sababu mwekezaji amekuja hapa hapa nyumbani, kiwanda kiko hapa hapa nyumbani, hii ndio itakuwa tunasema ni Pampers au diapers ambayo inauzwa bei ndogo kuliko zozote ambazo mnazijua. Mmeanza kuzijua miaka mingi sasa, hii imekuja kufanya mapinduzi. Pamoja na ubora, uwezo wa kumiliki, kuingiza maji au mkojo kwa wingi zaidi, lakini yenyewe ndio itakuwa inauzwa bei ndogo zaidi. Lakini pia kumekuwa na tatizo la hizi diapers zingine, ukimvalisha mtoto inamkata hapa chini ya tumbo kwa sababu ya material iliyotengenezwa nayo, yanakuwa ni magumu kiasi kwamba mtoto anavyocheza cheza, anavyojizungusha, yenyewe inaanza kutengeneza nafasi ya kuanza kumkata mtoto hapa. Kwa hiyo ukimvua unakuta mtoto ana mstari mwekundu au tayari ngozi imeshaanza kufanya nini? Kukatika. Lakini hii imewekewa material ambayo ni laini kwa ajili ya kulinda tumbo la mtoto chini ya kitovu. Mtoto anapovaa hii anakuwa na uhakika 100% kwamba yuko salama.
Na wewe mzazi unakuwa na uhakika na mtoto wako, hata umwache ajigeuze afanyaje, yuko salama. Na za kwetu sisi zinaanzia mtoto wa siku moja. Yaani kama umejifungua leo mtoto, sisi tunazo ambazo zinakwenda mpaka mtoto anafikisha miezi mitatu au sita, miezi mitatu.
Mitatu.
Yaani mtoto kwa mfano P leo hii ana siku 30, ana mwezi mmoja, bado ana nafasi ya kuvaa hizi bampi kwa muda wa miezi miwili mingine mbele. Na tumefanya hivyo kwa sababu sisi hatutaki tamaa. Tunaweza tukatengeneza hata ya watu wazima, watu wakubwa na vitu kama hivyo, lakini sisi concentration yetu tumeconcentrate na watoto wadogo. Kwa hiyo kama una mtoto mdogo, mimi leo na saini mkataba hapa kwa niaba ya mwanangu P, njoo tukupe bampi ili umlinde mtoto wako, ili ukae aweze kuivaa kwa muda mrefu na usipate hasara ya kwenda kununua nunua kila baada ya muda. Tunaposema inahifadhi kwa muda mrefu, tunachokimaanisha ni kwamba unao uwezo wa kununua ukamvalisha moja asubuhi akakaa nayo muda mrefu, kwa sababu inanyonya vizuri, lakini huku nyuma inahifadhi mzigo wa kutosha. Kwa hiyo anao uwezo wa kukojoa hata mara tatu, mara nne, mara tano, lakini huku pasiwe na unyevunyevu wote, lakini bado mzigo ukawa upo wa kutosha. Kwa hiyo kuanzia leo hii pitia kwenye peji zetu, official Baba Levo, lakini peji mpya ambayo anafunguliwa mwanangu Platinum, utakuwa unaona namna ambavyo anatumia bidhaa hii ya Bampi. Na nataka niwahakikishie Watanzania, twendeni tukamuunge mkono rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwasapoti wawekezaji wa ndani, wawekezaji ambao wako hapa hapa nyumbani kwetu, wawekezaji ambao wametengeneza vitu bora nyumbani kwetu. Ukinunua Bampi umemsapoti mwekezaji ambaye yuko hapa hapa Tanzania. Pamoja na yote, kama una lolote la kuongezea mama yangu, au kama una lolote nimesahau, unaweza ukaniambia pia.
Kuna sahihisho, amezungumzia kwamba ni miezi, sio miezi, ni kuanzia mwezi mmoja mpaka mtoto wa miaka.
Yes. Miaka mitatu, yes, miaka mitatu.
Miaka.
Na ndio nilikuwa nataka nikuulize pale.
Ni miaka.
Ni miaka mitatu. Nadhani mmeelewa. Kwa hiyo mpaka Ruby sasa hivi bado anaweza kavaa na akaendelea kujimimina. Kwa hiyo hii ni kuanzia mtoto wa siku moja mpaka miaka mitatu. Kwa hiyo mwanangu bado ana nafasi ya kuwa ambassador. Nilikuwa nimempunguzia miaka jamani. Mwanangu Platinum bado ana nafasi ya kuwa ambassador wa Bampi kwa miaka miwili mbele na miezi 11, kwa sababu ana mwezi mmoja. Nashukuruni sana ndugu zanguni, Mungu atawajalia. Huyu mtoto ni mjukuu wa Diamond Platnumz, Lukuga de Baba, aso bana, ndio maana anaitwa Platinum. Na nataka niwahakikishie 100% kwamba babu yake mtaona siku moja akimvisha hizi Bampi. Muelewa vizuri.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.